Tuna takwimu zinaonyesha kwamba takribani Watanzania milioni 12 hatujawafikia au hawana huduma bora za afya ya macho. Kati ya hawa milioni 12, Watanzania milioni 6 wako katika hatari ya kupata upofu wa kudumu kwa sababu ya kutokuwepo kwa huduma za upasuaji wa mtoto wa jicho. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kupongeza, kushukuru na kuthamini mchango wa KCIJ, Khoja Shia Ithna Asheri Charitable Jamaat ambao wameweka kituo hiki cha matibabu ya macho ambacho kinawawezesha Watanzania wengi hususani kutoka kaya za kipato cha chini kupata huduma bora za matibabu ya macho. Tumesikia taarifa ya chairperson wa kituo hiki, ndugu Anveri Rajpa kwamba katika kipindi cha miaka mitatu takribani wagonjwa 35,000 wameandikishwa. Katika hao wagonjwa 35,000 ambao wameandikishwa, takribani watu waliohudumiwa, visit Kiswahili kigumu saa nyingine, ni kama 86,000, lakini watu 4211 wameweza kupata upasuaji wa macho kwa kutumia vifaa tiba vya kisasa, lakini watu zaidi ya 12,000 wameweza kusaidiwa na miwani. Na kama mnavyofahamu, wenzetu hawa wanajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillah. They are doing it because of their love to Allah subhanahu wa ta'ala, but also to humanity. Kwa hiyo kubwa ambalo wanahabari nataka kulisisitiza, serikali tutaendelea kutambua na kuthamini mchango wa taasisi hizi ikiwemo KCIJ ili tuweze kusogeza huduma hizi karibu zaidi na Watanzania.
Tigo and Charitable Eye Center, through this partnership, will provide eye care services to support the effort of the government of Tanzania to reduce the impact of this on population. Therefore, Tigo has donated more than 151 million for the glaucoma wing building extension and 200 million shillings for free eye treatment to underserved communities across the country.
Tunatoa huduma kwa walio wasiojiweza kwa ajili ya operation za mifupa bure, na watoto wa mtihani mwezi mara moja wanapimwa pale na kupewa dawa bila malipo yoyote. Vile vile kupitia Ibrahim Haji tunashirikiana na Damu Salama kukusanya michango ya damu ambayo sasa hufanyika kila mwezi. Tunashukuru serikali kwa usaidizi wenu na tunatarajia kuendelea na kambi kubwa ya bure ya macho iitwayo kambi ya afya na macho iitwayo Mafunzo ya Imam Hussein huko Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, itayokuwa inatoa huduma za afya bure kwa siku 3. Hii itakuwa mara ya tatu tunatarajia kufanya kambi kama hii. Mwaka jana tulikuwa na kambi hii, tulipima watu 4,000 kwa magonjwa ya macho. Tulitoa zaidi ya miwani 1,800 ya kusomea na matone ya macho zaidi ya 1,800 yametolewa, ambapo tuligundua kesi 220 za cataract, mtoto wa jicho, na kulikuwa na upasuaji kutoka vituo vyetu viwili vya macho. Moja ni hii iliyokuwa hapa Temeke na ingine ipo Kibaha inaitwa Medwell. Tulikusanya unit 510 za damu. Zoezi hili ikifanya kazi pamoja na Damu Salama. Kwa mara ya kwanza mwaka jana tulipima wanawake 163 kwa saratani ya shingo ya kizazi na wanawake 241 kwa saratani za matiti. Pamoja na hiyo, tulitoa elimu Ya afya ya akili, mental health, ambapo tuliona zaidi ya watu 8,500 ndani ya siku 3. Tunashukuru sana serikali na wizara yako kwa usaidizi wenu, na tunaamini na tunakuomba kwa ajili ya msaada huo huo kuendelea miaka ijayo.